Simba akionekana anamaliza katikati, tumbukiza ndefu ndani huku Kazuri Juma Shemvuni captain Sabilo Sangija ametoa pasi vibaya ile, sasa wanashambulia wao, kipa ametoka napigwa chini chini, wanatangulia Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wanatangulia. Vitalis Nimrod Mayanga anaiandikia Polisi Tanzania goli. Back pass ya mchezaji wa Mbeya City inamkuta Vitalis Mayanga, pengine wanaweza kaamkia huku nyanda za juu kusini baada ya kulala usingizi wa pono kwa muda mrefu.
Unapoamua kufanya maamuzi ya back pass unapaswa kuwa mtulivu. Alichokifanya kiungo wa kati George Sangija alikuwa akipiga back pass kwa kiungo wa kati Hassan Nassor Maulid, ukamzidi maarifa ule mpira kampokonyoka Vitalis Mayanga.
Kona anaenda yeye kupiga, pengine mpigaji mzuri, lakini kwa kimo chake angekuwa ndani angewasaidia zaidi. Haya, imetengwa Mwaipasi, nafasi ile kwa Tarik namna gani? Bado Hassan Nassor Maulid ameweka kwenye njia ndani kule, anausukumiza nje Salum Chuku, iwe kona potelea pwete. Sabilo anaitumbukiza kubwa ndani huku, gonga kichwa kile, wamesawazisha maridadi lile. Aligonga rasta wa kwanza Tarik Sefu Kiakala, ikagonga mwamba, lakini rasta wa pili Hassan Nassor Maulid, wakati huu mpira umekwenda kwenye nyavu. Inaonekana mipira ya vichwa kwa wenye rasta inakubali tu kila inapofika kwenye kichwa. Mtambaa panya ulikaba mara ya kwanza, lakini wakati huu kashindwa kushuka chini kuzuia ile mpira ukenda moja kwa moja nyavuni na Mbeya City wakisawazisha.
Anafunga bao lake la pili kiungo wa kati wa Mbeya City Hassan Nassor Maulid, kuna maridhawa kabisa ya Sixtus Sabilo. Hassan Nassor Maulid
Hassan Nassor Maulid naichungulia mbele ndani kule, pambana pambana kule, na Mbeya ni foul amecheza Tarik Abdallah Simba. Polisi sasa wanapokea mashambulizi ya kutosha. Naam, ni foul dhahiri, hakuna tafsiri nyingine yoyote. George Sangija ameruhusiwa kupiga. Sangija anatumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile! Goli la pili! Goli la pili! Na sasa ni dhahiri Lusajo anapata mpinzani hapa. Goli la tano. Goli la tano kwa Sixtus Sabilo. Alijaribu mara ya kwanza, target ya kwenda vizuri kipindi cha kwanza. Sasa ni kipindi cha pili, mambo yamebadilika. Cha kwanza kiwezi kuwa sawa sawa na cha pili. Cha pili ni cha tofauti kabisa. Mpira unakwenda kwenye nyavu.
anapachika goli lake la tano Sixtus Sabilo. George Sangija, what a free kick katikati ya walinzi
Ndosha Kabumbu Lechilo Mkama wameupoteza sasa. Huyo Sabilo ameweka kwenye njia ile kwa Tarik. Tarik Sefu Kiakala. Tarik Sefu Kiakala mara baada ya kukosa kadha wa kadha na kugonga miamba kadha wa kadha, sasa wananyanyua tena Mbeya City. Goli la tatu. Goli la tatu. Bila shaka nataka kumpigia mtu kumpa ujumbe kwamba amerejea na baada ya gemu atakupigia. Atakupigia baada ya gemu. Tarik Sefu Kiakala, goli la tatu kwa Mbeya City.
walifanya makosa. Assist ya Sixtus Sabilo, utulivu mkubwa sana wa Tarik Seif Kiakala, anakwenda kuusindikiza mpira wavuni na kutanua uongozi kwa Mbeya City, wanakoma kumwanya. Shangwe sasa hizi kina mzazi